Ulitoa nafasi kwa watu 15, lakini wakati unakuja kujibu hapa tulikuwa na watu 17, na uliponielekeza kwamba niendelee kupokea kwa maandishi, naomba niripoti kama ifuatavyo kwamba wananchi hawa, hizi kero hapa ni karatasi zenye kero 55 ikijumlisha na 17 ambazo umezitolea majibu, maana yake hapa tuna kero 72. Kero hizi zimetolewa na wana CCM, mabalozi, viongozi wa matawi, viongozi wa kata. Mheshimiwa Katibu Mkuu, kero zote mimi nimezipitia hapa, hamna kero inayohusu jambo kubwa sana. Mengi ni kero za kawaida na chache zinaihusu wizara wa sisi kupokea na kuzipeleka juu. Kwa mfano yule wa kivuko amenipa dokumenti zake, naenda kuzifanyia kazi. Nimepata dokumenti zake zote, tutawasiliana na wizara husika. Bwana Shabibu, uwe na amani, tutakupa mrejesho mzuri kuhusu swala lako. Swala la wastaafu na kikokotoo, hapa tulikuwa tunawasiliana na Waziri Ndejembi, analifanyia kazi na serikali itatoa tamko baadaye, ni kwa nchi nzima, nalo tumelipokea. Hizi kero zinamaanisha nini? Zinamaanisha watendaji wa serikali mnapaswa kuongeza kasi ya kusikiliza kero. Simama tu. Mkuu wa wilaya mwenyeji, mkuu wa wilaya ya Kalambo, kule kazi tumeshamaliza. Kwa hiyo kuna hapa Sumbawanga, kuna Kalambo, si ndio? Na Nkasi. Ehe, kule tumetoka. Sasa hizi kero 55 hizi za maandishi hizi lazima zipewe heshima yake. Kila mmoja hapa hajaandika tu kwa kupenda, maana yake ni jambo linalomkera. Uongo kweli? Kwa hiyo maelekezo yangu, acha na wakuu wa wilaya na wakurugenzi na wakuu wa idara mshughulikie hizi kero. Kila kero katika hizi 55 ainisha jina la mwananchi, kero yake, utatuzi wake. Nipokee taarifa ndani ya siku 7 tukiwa tunaendelea na ziara kwamba mmekaa mmewasikiliza hawa wananchi.